Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mkuu wa Mkoa wa Pwani Abubakar Kunenge amezindua kampeni ya kushughulikia migogoro ya sekta ya ardhi mkoani humo. Katika uzinduzi huo ambao umefanyika leo mjini Kibaha, amefanya kikao na uongozi wa mkoa uliomshirikisha Waziri William Lukuvi, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri na kamati ya usalama ya mkoa. Katika uzinduzi huu ameelezea kuwa watafanya ziara na Waziri Lukuvi katika wilaya ya Kibaha, Bagamoyo, Mafia na Mkuranga, Rufiji pamoja na Kibiti kuanzia Julai 14 mwaka huu hadi Julai 22 kushughulikia na kutatua migogoro ya ardhi.
Zuri. Na naona walikuwa wanataka tusijui kuendelee kusaidia kutoa elimu, kwa sababu nachoona Mheshimiwa Waziri, tutamwomba kamishna tutakapokuwa na vikao vyetu vitakahusisha waheshimiwa wakuu wa wilaya na wakurugenzi, basi tukapata mwongozo kidogo wa mambo haya. Hapa tumeshajua sasa maeneo mengine jinsi ya kusimamia. Kwa hiyo nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Lakini lingine ambalo naomba niseme, Mheshimiwa Waziri, umesema ingefaa tukasema leo tunazindua kampeni ya kutokomeza migogoro mkoa wa Pwani. Mheshimiwa Waziri, kwa ridhaa yako tuzindue kampeni hiyo sasa. Tunazindua mkoa wa Pwani leo, tunazindua kampeni ya kutokomeza migogoro katika mkoa wa Pwani. Na mimi nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri, kwa kweli matokeo yake tutayaona kwa sababu tumedhamiria. Na mambo mengine ambayo niseme tu nikufahamishe Mheshimiwa Waziri, tulishaanza wale ambao tumewaona ndio vyanzo vya migogoro tumeshaanza kushughulika nao, na kuna wengine katika taasisi mbalimbali tumeweza kuongea nao individually, nimewaita kwa taasisi zile ambazo tumedhani hatuwezi kuongea nao hadharani, lakini wanajihusisha na migogoro, tumeshawaita na tumewaonya. Kwa hiyo mimi niseme tu waheshimiwa wakuu wa wilaya, tumepata mwongozo, lakini wataalamu mtusaidie sana. Waheshimiwa wakuu wa wilaya, hata mimi mwenyewe lazima nipate kazi ambayo imechambuliwa vizuri. Napotoa maamuzi, natoa maamuzi ambayo yamezingatia sheria. Kwa hiyo mwasaidie sana waheshimiwa wakuu wa wilaya ili waweze kufanya kazi zao vizuri. Sasa baada ya kusema Mheshimiwa Waziri, mimi nishukuru, tumefarijika na matokeo yake muda ulioutumia hapa.
Katika nchi hii sasa ya Tanzania, mikoa ambayo inaongoza kwa uvamizi, tena uvamizi wa kutumia nguvu, uvamizi wa ardhi, hii mikoa miwili inaongoza, Pwani na Dar es Salaam. Uvamizi na matumizi ya nguvu katika uvamizi wa ardhi, mikoa hii inaongoza sana sana, inavuma na inaongoza. Miji mingine yote kuna uvamizi wa viwanja, unakuwa rahisi zaidi kwa sababu kwenye viwanja vingi vilivyopimwa tayari kuna mipaka, kuna michoro, kuna hati. Lakini huku kwenu uvamizi ni mkubwa sana. Watu ambao hawana haki wanahama Dar es Salaam, wanakuja mkoa wa Pwani, wanachukua haki ambazo si zao. Lakini na kule Dar es Salaam nako wako watu wanavamia maeneo ya umma, maeneo ya viwanda, wanakaa, wanajenga kinyume cha utaratibu. Sasa kila mara tumekuwa tunasema tuna amani na utulivu, lakini mjue amani na utulivu ili uendelee kuwepo na gharama kubwa. Hatuwezi kuendelea kuwa na amani na utulivu kama wananchi wanaendelea kunyang'anywa rasilimali yao pekee ya kudumu. Mtu anaweza akaibiwa ng'ombe, lakini anaweza akanunua mwingine. Anaweza hata akavunjiwa nyumba, akaomba Mungu akafanya kazi kwa bidii akajenga nyingine. Lakini mtu akivamiwa na akinyang'anywa kipande chake cha ardhi hawezi kupata. Fikiria hicho kipande ndio umerithishwa na bibi yako au babu yako, ardhi yako ndo hiyo hiyo, hapo ndipo ulipozaliwa, Na ndio ardhi pekee ulionayo, alafu unavamiwa, unanyang'anywa, unapata wapi nyingine? Maana haipatikani, labda uhame katika hicho kijiji chako cha asili uende mahali pengine huko ndio unaweza kupata. Kwa hiyo ardhi ni rasilimali ya msingi kwa kila raia, awe tajiri au maskini. Na ndio maana nilifikiri ni vizuri kukumbushana na nyinyi, hasa wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama wa mkoa na wilaya, ili tusimamie kutekeleza wajibu wetu. Sasa kama sijaendelea, nilitaka nimtambulishe vizuri huyu Mama Lucy. Huyu ni kamishna wa ardhi msaidizi. Siku za nyuma tulikuwa na ofisi ya ardhi wizarani. Maana yake nini? Sheria za nchi hii zinazosimamia ardhi zinatambua kwamba mamlaka ya upangaji wa ardhi zote nchi hii ni mamlaka iliyo chini ya halmashauri. Ardhi mlionayo Kibaha hatupangi Wizara ya Ardhi, inapangwa na wanakibaha. Ardhi ya Mkuranga inapangwa na wanamkuranga, sio Wizara ya Ardhi. Ardhi ya Mafia inapangwa na wananchi wa Mafia. Sisi tuna wataalamu tu elekezi kama mafundi cherehani. Unanunua nguo yako ya Christmas, fundi cherehani atakuelekeza ili akushonee. Kama wewe unayetaka kushonewa hutakwenda kwa fundi cherehani kupima, fundi cherehani atabaki pale, ataishi tu. Kwa hiyo hawa maafisa ardhi muwaone kama mafundi cherehani. Wamekuja huko kuja kupanga nguo yenu. Nguo yenu mlionayo wakurugenzi ni ardhi yote mlioapa nayo kuisimamia. Moja ya kazi kubwa wakurugenzi na madc mmeapa kiapo kile ni pamoja na kutawala ardhi iliyopo ndani ya viapo vyenu kwa mujibu wa sheria. Lakini mamlaka ya kupanga ardhi imekasimiwa kwa halmashauri. Halmashauri ndio wanajua mahitaji ya ardhi. Tunahitaji eneo gani tulipange la makazi, tuna eneo gani tulipange liwe la makaburi, eneo gani lile la viwanda, eneo gani la mabarabara, ni halmashauri. Na ndio maana kwenye halmashauri tuna kamati zetu za ardhi na makazi za madiwani. Halafu wataalamu wale wa ardhi ambao wanalipwa mshahara na katibu mkuu, lakini kazi za siku kwa siku wanasimamiwa na wakurugenzi. Hawa watendaji wa ardhi hawako chini ya katibu mkuu kule, siku kazi ya siku. Anayewatuma kazi za Mkuranga lazima awe mkurugenzi, kwa sababu wanafanya kazi kwenye ardhi ambayo inasimamiwa na mkurugenzi kwa niaba ya wananchi wa Mkuranga. Kwa hiyo wale wataalamu wa ardhi wako chini ya wakurugenzi kwa kazi. Kama mkurugenzi utajiondoa, huwezi kuwasimamia wakafanya kazi uliowatuma, watafanya yao. Lakini ujue yao wanakuharibia wewe, kwa sababu rais amekupa mamlaka ya kusimamia ardhi ya wilaya ile kwa niaba ya wananchi wa Mkuranga, kwa niaba ya wananchi wa Mafia, na sheria inakutambua wewe ya mipango miji, kwa mpango miji na vijiji. Mamlaka za upangaji ni wilaya. Nitaka hilo wakurugenzi na wakuu wa wilaya liwaingie kabisa. Mamlaka za upangaji kwa mujibu wa sheria za nchi hii ni wilaya. Sisi ni wasimamizi wa sera, lakini kwa sababu ya check and balance, mkishapanga nyie wilaya, hata kama mkipanga mjini, mtatengeneza ile mchoro wa mipango miji mnavyotamani mji wenu uwe. Kwa check and balance lazima uje wizarani ili mkurugenzi wa mipango miji aendorse, aseme huu ndio mpango, lakini na yenyewe kwa vigezo, kwa sababu analinganisha kidogo. Mnaweza kuwa mkurugenzi na kamati yako mmekuja leo, kumbe ulikuwepo mpango mwingine unaofuata master plan ya wilaya hiyo. Nyinyi hamtunzi sana kumbukumbu. Sisi Wizara ya Ardhi tuna kumbukumbu zilizopanga miji yetu na kumilikisha kabla na baada ya uhuru, tunazo. Kwa hiyo atawashauri mkurugenzi wa mipango miji kwamba ingawa hapa mmepanga barabara kuu, lakini kwa standard za TANROADS barabara hii inahitaji kuwa na mita 21, nyinyi mmepanga 7. Atawasaidieni marekebisho hayo, alafu ana endorse. Akisha endorse huyu, nyinyi hamna mamlaka tena ya kubadilisha mpango wenu mpaka mumuombe kibali. Lazima mpango huu mkishakaa nao at least usipungue miaka 6 na kuendelea. Hamwezi kubadilisha badilisha. Mkishasema hili ni eneo la makazi ni makazi, hili la biashara ni biashara. Sio leo mnafanya makazi hapa, kesho anawahonga mtu wa petrol station, mnafumua makazi mnaweka petrol station. Lazima kibali cha mkurugenzi wa mipango miji.